Yaani sisi ni hekalu, ni makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Mungu. Maandiko yasema Christ in me the hope of glory. Kristo aliye ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo tuko mahali bora na mahali palipobarikiwa sana kuliko Adamu, maana Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yuaishi ndani yetu, anatembea akiwa ndani yetu. Tunaponyosha mikono tuwasaidie watu, ni Mungu anapitishia msaada wake kupitia sisi. Kwa maana maandiko yasema it is God who works in us both to will and to do of his good pleasure.
Yes. Oh yes, yes, Lord. I will wait on you.
When the enemy attacks as a flood,
Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami pia. Nyumba mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Maana naenda kuwaandalia mahali. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Huyu ni Yesu anasema. Hii ni ahadi ambayo tulionayo. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yaani Yesu Kristo ametangulia atuandalie makao, mahali tutakaa milele na milele. Dunia hii muda si mrefu sana wetu. Hata ukiishi sana pengine ni miaka 100. Yule ameishi sana miaka 100. Lakini unajua ukilinganisha miaka 100 na ule umilele wa maisha, miaka 100 ni muda mfupi sana. Tunapaswa kutilia maanani wokovu wetu, kwa maana wokovu wetu unasababisha, unatufanya tuweze kurithi urithi wa Mungu hapa duniani na vile vile urithi wa uhai na uzima wa milele, ya kwamba Yesu alitutangulia na akaenda kwa Mungu kutuandalia makao. Jameni, tuache kucheza na wokovu, tuache kucheza na wokovu. Na ndiyo maandiko yasema kwamba you that love the Lord hate evil. You that love the Lord. Lazima niwapatie zote kwa sababu hey, you never know. Zaburi 97 ubeti wa 10. Psalms 97 verse 10. Ye that love the Lord hate evil. God preserves the souls of his saints. He delivers them out of the hand of the wicked. Ninyi mnaompenda Bwana, chukieni maovu. Mungu hudumisha nafsi za wateule wake na huwakomboa tokana na mkono wa muovu. Ninyi mnaompenda Mungu, chukieni maovu. Maandiko yasema tuchukie maovu. Sisi ambao tunampenda Mungu, sisi ambao tunamfuata Kristo, tuchukie maovu yote. Kwa nini? Kwa maana Bwana ametuwekea urithi. Hapa dunia hii kuna urithi, na mbinguni kuna makao ambayo tutaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Urithi huu ambao Bwana ametuwekea ni urithi wa kurithi msamaha wa dhambi. Tayari tumesamehewa dhambi zetu, wote ambao wameokolewa tumesamehewa dhambi zetu, makosa yetu yameondolewa, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Majina yetu yamefutwa kwenye kitabu cha jehanamu. Majina yetu sasa hivi yameandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo, kitabu cha uzima wa milele. Hapo ndipo tulipo. Na Biblia inasema kwamba katika 2 Corinthians 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Biblia haisemi atafanyika, Biblia inasema amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, na yote mapya yatoka kwa Mungu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika, amefanyika ndani ya Kristo, umefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yote ya mababu yamepita, yote ya kiulimwengu yamepita, yote ya anasa na dhambi na nini yamepita.
Tazama yamekuwa mapya, na yote mapya yatoka kwa Mungu. Haya mapya sasa yote yatoka kwa Mungu. Katika maisha haya mapya, Mungu ndiye anatuelekeza, ndiye anajua njia ni ipi, na ndiye anatuelekeza, ndiye anatuongoza. Haleluya. Na ndiyo maandiko yakasema katika Yohana Injili mlango wa 8 na ubeti wa 32 ya kwamba tukifuata neno lake tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli, nasi tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Tukilifuata neno hili la Mungu, tulifuate neno lake hili, tutajua ukweli wake kwenye anatuelekeza na maisha ambayo anataka tuishi. Kwa maana maandiko yasema all things are from God. Mambo haya mapya yote kwa Mungu. Na ili tuyajue, tuingie kwa maandiko. Hapo ndipo utapokea utajiri wa neno lake na ukweli wa neno. Na tutakapoendelea kujifundisha na kupokea ukweli huo, hivyo ndivyo utazidi kuwa huru na huru na huru kweli kweli. Kwa maana maandiko yasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana asifiwe. Katika urithi huu, wakati Mungu ameahidia Israeli urithi, kuna jambo alikuwa amefanya. Kuna jambo alikuwa amefanya. Alikuwa amesema nitakapowahukumu, when I shall have judged these nations. When I shall have judged these nations. Ni katika Ezekiel 28:26. Ezekiel 28:26. Hebu tuanze juu kidogo 24. Wala hautakuwapo mchongoma uchomao kwa nyumba ya Israeli, wala mwiba uumizao miongoni mwa wote wamzungukao, waliowatenda mambo ya jeuri, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Bwana Mungu asema hivi, nitakapokuwa nimewakusanya nyumba ya Israeli na kuwatoa katika watu ambao wametawanyika kati yao na kutakasika kati yao machoni pa mataifa, ndipo watakapokaa katika nchi yao wenyewe niliyompa mtumishi wangu Yakobo. This is where I wanted us to read. Nao watakaa humo salama. Naam, watajenga nyumba na kupanda mashamba ya mizabibu na kukaa salama, nitakapokuwa nimetekeleza hukumu zangu juu ya watu wote wanaowatenda mambo ya jeuri pande zote, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Yaani Mungu aliambia Israeli, nitawatangulia, nitawatangulia, na kuna watu ambao nitahukumu. Bwana anasema atahukumu wenyeji wa nchi ile. Anasema nitakapokuwa nimetekeleza hukumu zangu juu ya watu wote wanaotenda mambo jeuri pande zote, wale watu ambao walikuwa watenda Israeli jeuri na kuwadanganya na kuwaibia, Mungu atawahukumu, atawahukumu. Na baada ya kuwahukumu, Mungu atasaidia Israeli kurithi ile mali ambayo ni yao, yale mashamba ambayo ni yao. Na ndio maandiko yasema hapa, nao watakaa Waisraeli, nao watakaa humo salama, naam, watajenga nyumba na kupanda mashamba ya mizabibu na kukaa salama. Na kukaa salama. Glory be to God. Vile Bwana alikuwa anatangulia Israeli, anapiga mataifa kina Wahiti, Wakanani, Wajebusite, kina nani. Alipowahukumu ndipo Bwana akapatia Israeli urithi huu. Nasi katika Agano Jipya Mungu alimtuma Yesu atangulie. Na Yesu alipokuja, kama vile tulisikia pale awali, alikuja kuharibu kazi za Ibilisi. Alikuja afe msalabani. Huyu ambaye alikuwa ametoka mbinguni, mbegu ambayo haikuwa na lawama mama wa yeye, akatumwa kwenye mimba ya mwana mwali Mariamu, na akazaliwa akiwa mbegu ya mbinguni. Kwa maana hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuokoa wanadamu wengine. Hakuna nabii angeweza okoa wanadamu wengine. Kwa maana kila mtu aliyezaliwa duniani, aliyezaliwa na wazazi wa dunia hii, alikuwa chini ya mamlaka ya shetani. Na kwa sababu wote walikuwa na mbegu ya Adamu, lazima mbegu ingetoka mbinguni. Lazima mbegu ingetoka mbinguni. Na hiyo mbegu ni neno la Mungu ambalo Mungu alimtuma Gabrieli.
Neno hilo akamnenea Mariamu. Mariamu akapokea hilo neno na likafanya muujiza wa mtoto ndani ya mimba, na mtoto akazaliwa mbegu ya mbinguni, na akazaliwa Yesu Kristo Mwokozi. Na ili aweze kumwangamiza shetani, na ili huyo mtakatifu aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu, makosa yetu, maovu yetu, atuondolee maovu yetu yote kwa damu yake. Na ili sisi sote ambao tutampokea huyu Yesu, sisi sote ambao tutampokea huyu Yesu, tutafanyika viumbe vipya, tutafanyika wana wa Mungu, tutafanyika warithi wa Mungu, tutafanyika wenyeji, wenyeji wa mbinguni. Bwana atakuwa ametutengezea mahali, makao pale, makao katika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe kwa sababu ya wokovu huu. Jameni, tuchukulie wokovu kwa nguvu, kwa sababu unaweza ndio umeletwa uturidhishe. Huu ndio unaturidhisha kurithi baraka za Mungu na urithi ambao Yesu alitununulia, na ili tusiwe watumwa tena, lakini tuwe watawala na wamiliki na watu wenye mamlaka. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa kila mmoja wetu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Tuendelee kusikiza kanda zetu na Bwana atafanya kazi kubwa katika maisha yetu. God bless you so much. See you in the next telecast. Amen.
I'll be still and know you are my shield, my glory, lifter of my head. I'll be still, wait on you, Lord. You are my shield, my glory. Oh, yes, I will. Lord, I will. I wait on you. You are the
Yaani sisi ni hekalu, ni makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Mungu. Maandiko yasema Christ in me, the hope of glory. Kristo aliye ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo tuko mahali bora na mahali palipobarikiwa sana kuliko Adamu, maana Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yuaishi ndani yetu, anatembea akiwa ndani yetu. Tunaponyosha mikono tuwasaidie watu, ni Mungu anapitishia msaada wake kupitia sisi. Kwa maana maandiko yasema it is God who works in us both to will and to do of his good pleasure.
I'll be still and
Friends, we are inviting you to follow us in our Facebook page, Chrisco Mountain Top, and like the page, and then follow us on our YouTube page, Chrisco Mountain Top, and subscribe to our YouTube channel. And I believe God is going to bless you. Thank you so much. The Lord keep you safe.